Bwana, baada ya kila kitu kuwekwa hadharani, bibi yule alifukuzwa na bwana mkubwa Jemo. Sasa kitendo kile kilishangaza watu wengi sana. Bwana mkubwa Jemo alimtundika ngumi Hashim, kwani Hashim alikuwa anachonga sana. Kitendo kile kilifanya bwana Yusufu amaindi. Mwisho wa siku sasa ukawa ugomvi. Yusufu akasema niacheni nimalize, niacheni nimalize, niacheni nimalize bwana. Sasa bwana mkubwa David akaambiwa amtulize Yusufu bwana. Sasa mwisho wa siku Hashim akamwambia wewe toka kwanza. Wewe toka, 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 toka. Sasa ndio ukawa ugomvi kuliko mwisho wa siku abidi wamchukue Doigu wampeleke sasa ndani kwa sababu kila kitu kisha settle, kishakuwa sawa. Lakini ugomvi tena ukaibuka mara pili baada ya Fida kumtolea maneno machafu mama yake na Melissa pamoja na Melissa. Hebu waacheni. Jamani inatosha jamani. Hebu jamani inatosha. Ah, kuna dada ugomvi ulikuwa mkubwa. Wewe umeondoka na mke wako. Eh, mimi ni mke wa mtu. Eh, mimi ni mke wa mtu. Eh, tafadhali basi mke wangu naomba nyama. Nitakuharibu. Sasa na leo usiku naenda kulala kitandani kwako. Umenielewa Melissa? Sasa ule ugomvi bana ukahamia tena huku kwa bwana mkubwa Deva nyumbani kwake. Niachie bwana brother. Niachie, umemsikia alichosema? Asemaje babangu ni mjinga? Kwani nampige babangu? Sasa ugomvi ndio kama jamani nyinyi inatosha sasa. Eh, sisi ni watu wa pamoja. Hem join kwanza. Eh, tuko pande moja jamani. Acheni kupiga haya. Wewe panda juu na yeye panda juu tuje tuyaongee vizuri. Umeelewa? Ah, panda juu. Sasa upande wa pili huko nje bwana mkubwa bado akawa jamani inatosha jamani eh. Hata kama mimi ndio mwenye makosa tafadhali. Haya makosa kwanza sio ya kwangu, ni ya huyu kijizi hichi kishetani. Anambia sikiliza, nataka talaka yangu. Nataka talaka yangu. Mimi usinitanie bana. Na kwanza huwezi kunifukuza ndani. Mwisho wa siku Melissa kabidi amchukue mama yake Yusufu na mama yake waelekee ndani. Sasa bwana mkubwa Hashim akamwambia jamani, mwishaisha kila mtu kwake. Kila mtu kwake. Sasa ugomvi ukawa umeisha sasa. Hasa upande wa pili kubibia anaambia jamani, tafadhali nakuomba uache kulia. Kila kitu kitakuwa sawa. Tuko na wewe pamoja tafadhali. Nakuomba usijukumu. Hivi ni kweli wewe na babake Yusufu mlikuwa na mahusiano? Bibi yule dogo aliulizwa akamwambia hapana, hakuna chochote tafadhali naomba msiendelee kuuliza. Nilifanya hivi kwa ajili ya pesa na leo hamwezi kunielewa. Mwisho wa siku bibi akamwambia sikiliza, hawa watu wote wasiokuelewa sasa hivi baadaye watakuelewa. Mwisho wa siku Fide akabidi amchukue ampeleke akamnawishe uso ili aweze kukaa sawa. Hasa dada mtu Aziza akabidi aondoke, akamwambia unaenda wapi? Akamwambia acha na mimi nikawakaripia wanaume wengine wamefanya washenzi. Sasa ugomvi ukahamia tena nyumbani kwa kina Melissa. Ugomvi ni kwamba huyu bwana mkubwa hataki kuingia sasa ndani. Mama yake na Yusufu ameshika mlango. Mwisho wa siku bwana David ikabidi ambembeze mlango, ikabidi afungue bwana mkubwa aingie ndani. Bwana mkubwa sasa anaingia kwa matashtiti kama yote, anambia sikiliza wewe huwezi kunitaliki, mimi nitakutaliki. Kwanza huwezi kunipa talaka, talaka, talaka. Sasa mwisho wa siku mama yake na Hashim akaanza kumtetea Hashim. Sasa mwisho wa siku bwana mkubwa Hashim akaonekana sasa hana makosa. Akamwambia sikiliza mama, hapa hamna haja ya kulaumiana. Huyu Hashim hafai kwa chochote. Eh, sasa bwana mkubwa akaanza kumtupia madongo na kinyumba chake. Wewe na nyumba yako ni nini? Kwanza ndio chanzo cha utakataka kumpiga. Una bahati, una bahati. Mwisho wa siku Hashim ikabidi ajikatae kwa sababu aliogopa ugomvi usije ukawa mkubwa tena.